Ikiwa ni siku moja pekee imesalia kabla ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama wa Tanzania, Rais Daktari John Magufuli kuwaongoza Watanzania kushuhudia gwaride maalum la miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara. Hii ni sehemu muhimu ya maandalizi ya 9 Desemba 2016. Maadhimisho hayo pia yanatarajiwa kupambwa na kikosi maalum cha makomando wa JWTZ ambao wataonyesha umahiri wao katika nyanja mbalimbali zikiwemo za namna ya kumkabili adui. Lakini uwepo wa kikundi cha Kwata Kimya Kimya unatajwa kung'arisha zaidi maadhimisho hayo ya uhuru, ambapo kwa Rais Dr. John Magufuli kwake yatakuwa maadhimisho ya kwanza akiwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya Tanzania. Brigedia Jenerali Dominic Basil Mrope, ambaye ndiye mkuu wa gwaride la uhuru kwa mwaka 2016, anasema maandalizi yote yamekamilika na kwamba gwaride la uhuru limejumuisha vikosi vya JWTZ, JKT, polisi na magereza.
Kipya labda ni baadhi ya vikundi. Komando ni kikundi ambacho kimewahi kuonekana. Marine Special Force ni kikundi ambacho kimewahi kuonekana, lakini kikundi cha Kwata ya Kimya naona ni kitu ambacho kitaonekana kipya.
Hii ni sehemu ya shamla shamla fupi tu ambazo utazishuhudia pale 9 Desemba katika uwanja huu wa Uhuru Dar es Salaam, siku ya uhuru wa Tanzania, huku wananchi wakitakiwa kuhakikisha kuwa wanaunga mkono kwa ukamilifu juhudi za kupiga vita dhidi ya rushwa pamoja na ufisadi kwa maendeleo ya nchi ya Tanzania. Spencer Lamek, ITV, Dar es Salaam.